Inasemaje mwalimu wangu?
Kwa wenye kunakili maandiko na kuyafuatilia.
Inasemaje 1:14?
1:14 Mathayo inasema mwalimu, wacha nifike nikamate.
Inasemaje? 1:14 Mathayo
1:14 inasema mwalimu, inasema wacha nikamate 13:14.
inasemaje? Iseme haraka haraka mwalimu.
Azori akamzaa Zadoki, Zadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Elizari, Elizari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo Yakobo akamzaa Yusufu,
Akafanya nini? Teremka. Akafanyaje? Twende. Maliza. Alafu akamzaa nani? Alafu akamzaa nani? Teremka. Akamzaa nani? Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu,
mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
nani? Mpe maiki mzee wangu. Kumbe Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye nani? Mpe arudie. Rudia hapo 16 inasemaje?
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu, aitwaye Kristo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu nani? Haya, mpe maiki. Kumbe Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Wewe umesema unaitwa nani?
Kristo.
Haruni, si kweli?
Haruni, ya.
Na Yesu anaitwa?
Kristo.
Dini yako umesema inaitwa?
Kristo.
Kwa hivyo ni Yesu anayeitwa sio nini?
Kristo.
Mpe huyo maiki. 4:25 Yohane hapo hapo.
Inasema, kitabu ni cha Daktari Yohana 25 inasema, wacha nikamate, inasema 25 inasema, yule mwanamke akamwambia,
Inasemaje? 4:25 inasemaje? Inasemaje? Yule mwanamke akamwambia nini?
Najua ya kuwa yuaja Kristo,
Najua najua yuaja Masihi,
yuaja. Wacha nisome.
Soma.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Akamwambia nini? Kumbe anakuja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Haya, mpe maiki mzee wangu. Mzee wangu, ukisikia aitwaye ni jina au ni dini?
Ni jina.
Kwa hivyo Kristo ni jina la nani?
Ni jina la Yesu.
Kwa hivyo sio nini?
Sio dini.
Unaonaje tukikupea dini?
Sio mbaya.
Unaonaje tukikupea dini? Kwa hiyo tunapata Yesu anaitwa Kristo. Na wewe unasema kama ukisema Mkristo ni mtu, sio dini. Wakristo ni watu wengi, sio dini. Kristo ni mmoja ambaye ni jina la Yesu. Na jina hili hata kabla hajakuwepo Yesu lilikuwa linatumika na watu wengine. Akaja Yesu akarithi jina hilo kama Kristo kutoka kwa Kigiriki na Kiyunani. Wayunani kama Wayunani walikuwa wanatumia jina hili kwamba Kristo. Unaonaje mzee wangu ukiwa Muislamu?
Mambo ni pole pole.
Mambo ni pole pole, mdogo mdogo.
Kakaondoka.
Okay.
Sio mbaya.
Sio mbaya. Asante. Una swali lingine? Mwachie mic kidogo. Una swali lingine?
Hatuna swali lingine nikipata.
Mimi naweza kuuliza.
Ha?
Mimi naweza kuuliza.
Uliza.
Sababu umeniuliza ni vyema na mimi nikuulize, si kweli?
Uliza.
Oh. Salvation Army. Si kweli?
Yeah.
Salvation Army maana yake nini?
The Army of Jesus.
Salvation Army.
Yaani kuokolewa. Salvation ni kuokolewa.
Jeshi la wokovu.
Wokovu. Yaani Kuokolewa.
Si kweli? Salvation Army, jeshi la wokovu.
La wokovu.
Sasa mzee wangu, ulize swali. Yesu alikuwa dhehebu gani? Kwa sababu madhehebu yako wengi, na tuzungumze ukweli. Yesu alikuwa dhehebu gani?
Madhehebu ni mingi.
Sasa akija ataenda kwa dhehebu gani?
Hiyo madhehebu ya Kikristo yote ni yake, ya Yesu.
Ni ya nani? Ya nani? Mpe mic huyo. 24:5 Matendo
24:5 kitabu ni cha Matendo.
inasemaje?
Mwajua hapa ni vitabu 20 24 5 Matendo Inasema 24:5 Matendo, kwa maana tumemuona mtu huyo mkorofi, mwanzilishi wa fitina
Usisemee Yesu uongo. 24:5 Matendo. 5 Matendo inasemaje? Inasemaje? Kwa maana tumemwona mtu huyu, huyo mtu ni mkorofi, tena ni mwanzilishi wa fitina katika Wayahudi wote.
katika Wayahudi wote, Na mtu huyo duniani na tena ni kichwa cha madhehebu, ni kichwa cha madhehebu.
Mtu huyo tena yeye, mpe maiki, mpe maiki mzee wangu. Kumbe kuna kichwa cha madhehebu, ni mtu ambaye ni mkorofi, tena ni mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote, ndio mwanzilishi wa madhehebu. Huyo mtu unamjua?
Mwanzilishi wa madhehebu ni Yesu.
Sio Yesu. Hiyo ni miaka 14 Yesu aliondoka duniani, kuna mtu sasa anakuja kuanzisha madhehebu. Ndio maana utaona haya madhehebu.
Mwalimu anasema turudie andiko.
Ayarudia andiko.
Andiko inasema kwa maana tumemuona mtu huyu
Nani? Hawa ni Wayahudi wamekutana na Paulo, wakaenda kumshtaki Paulo, wakaanza kusema kwamba tumemuona mtu huyu.
mkorofi, mkorofi,
Huyo mtu alikuwa ni mkorofi.
mwanzilishi wa fitina
Nitakuonyesha fitina gani aliyoanzisha Yerusalemu.
katika Wayahudi wote
Kule kwa Wayahudi.
duniani, Tena tena ni kichwa cha madhehebu.
Duniani. Tena tena cha nini? Haya, mpe maiki. Kumbe kichwa cha madhehebu ni nani?
Mwenye fitina
Ambaye ni nani?
Saulo.
Paulo. Huyo ndio kaanzisha madhehebu. Hakuna dhehebu la Yesu, hakuna. Yesu alikuwa anaingia hapo. Mpe huyo maiki. 14 16:4. Luka inasemaje?
Sasa tuangalie Yesu dini yake ilikuwa dini gani?
14:6 inasemaje? Inasemaje 14:6?
14:6 inasema, wacha nikamate mwalimu na yeye afuatilie polepole.
Inasemaje mwalimu wangu? 14:6 inasemaje?
14:6 inasema, Inasema wacha nikamate, inasema 14 4:16 4:16 Luka inasema, akaenda Nazareti,
Inasemaje? 4:16 Luka mwalimu. Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
kumbe siku ya Sabato wapi?
akaingia Katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Kama Kumbe desturi ya Yesu alikuwa anaingia wapi mzee wangu?
Sinagogi.
Unajua maana ya desturi?
Tabia
Ni kawaida au tabia yake ilikuwa kuingia wapi?
kwa sinagogi.
Hiyo Biblia unaiamini?
Haiko sawa.
Iko sawa eh? Sasa tunataka kuwauliza waliotuandikia sinagogi walikuwa na maana gani, si kweli?
Ndio.
Haya, mpe mic huyo. Nisaidie Biblia ukurasa 1229 fungu T inasemaje? Huko nyuma. Sinagogi ni nini? Kama mzee anaweza soma, mwashiria asome na kinywa chake mwenyewe. Sinagogi maana
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi Biblia inatuambia ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu kawaida yake ilikuwa kuingia wapi?
Sinagogi,
Ambayo ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Sasa mzee wangu nikuulize, wewe ukimwona Muislamu kama huyu amevaa kofia na kanzu, anaingia msikitini, anafanya ibada, anatoka, utajua huyo dini gani?
Najua ni Muislamu.
Na ukimwona mtu anaingia kanisani akafanya ibada akaondoka akaenda, utajua dini gani?
Ni Kristo.
Kwanza ijulikane. Sasa huyu Yesu alikuwa anaingia katika msikiti, atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu, kuna vitu vingine. Alikuwa Muislamu Yesu.
Takbir.
Umeenda eh? Lakini shika hilo, kesho ukirudi, ama una swali lingine, una kazi eh? Siulize maswali hapa, mbona unatoweka? Oh, na huyu mwingine ako wapi?
Nani?
Mzee wangu tunakubaliana Yesu alikuwa Muislamu lakini atarudi kesho. Sasa enda tafakari, utarudi kesho tuangalie hiyo maneno.
Nataka ichukue video na hiyo nini na hiyo nini
Na?
Kuna mwingine?
na hiyo sauti yote.
Sina inaingia.
Oh.
Kuna mwingine? Kuna mwingine na swali? Naona ndugu yangu, hebu mpe ndugu yangu akosee huyo. Umeona? Nimsalimie kidogo. Unajua pia hawa ndugu zetu tunaambiwa pamoja. Hujambo kaka?
Mzuri.
Mzima?
Yes.
Bahati nzuri unaitwa nani?
Cornelius Mieha.
Cornelius. Una swali lolote ambalo unaweza kuuliza sisi Waislamu tukujibu?
Nimefika, sijaelewa sana. Sijaelewa, nimefika.
Hujaelewa? Oh. Hujaelewa ndio unafika eh?
Eh.
Haya, sasa wacha tukupe muda utulie kidogo, si kweli eh? Na mpe ndugu yangu wa sweta ya manjano inaitwa yellow. Ameondoka eh. Tusalimiane kidogo na ndugu yangu. Najua tunapendana. Hujambo kaka?
Nzuri sana kaka.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Titus.
Unaonaje mafundisho ya Waislamu?
Ko sawa.
Kuna mtu tunatukana kweli?
Ah, kuna jambo tu injili iko sawa.
Injili iko sawa kabisa.
So ni mpaka tuokoka siku moja.
Mtaokoka siku moja.
Yeah.
Na kwanza wokovu hakuna duniani. Mtu alikuambia ameokoka hapa duniani, huyo anakudanganya. Huyo kala ugali kashiba anakudanganya. Kwa mujibu wa Yesu hakuna wokovu hapa duniani. Wokovu ni kule. Kama kuna mtu anakuambia kaokoka duniani, anasimama anasema mimi nimeokoka. Katika maandiko hilo hakuna kitu kama hicho katika maandiko. Unaonaje?
Iko sawa.
Iko sawa. Una swali lolote?
Sina swali, lakini nitaanza kuangalia polepole.
Au utaenda uangalie nyumbani pole pole.
Alafu nisikize mafundisho yenu kama iko sawa, nielewe.
Haya, ni sawa.
Yeah.
Sasa wewe tuko hapa mpaka kesho, huenda ikawa siku yetu ya mwisho.
Yeah.
Sasa jipange kesho, kama una swali sisi tunajibu chochote. Hata mimi ukiniuliza hii mchanga mbona iko hapa, nitakupea andiko. Tunaona mzee wetu ameuliza wapi jina langu Haruni kwenye Qur'ani, amepewa, ametulia.
Sawa.
Haya, mwalimu wangu songa. Jambo kaka.
Poa sana.
Kwa bahati nzuri unaitwa nani?
Nilibahatika kuitwa Robinson.
Oh, Robinson. Asante. Robinson, una swali lolote unaweza kuuliza sisi?
Sina swali.
Hauna swali. Na mimi naweza kuuliza. Wewe una imani?
Ninayo.
Imani yako ni ipi? Yesu unamwamini kama nani?
Kama mwokozi wa maisha,
Kama mwokozi wa nini?
wa maisha yangu.
Unaona uko na maswali mazuri. Kabla hujamwamini kama mwokozi, si ni sawa? Maana uokozi ni kazi aliyokuja kufanya, si ni kweli? Sasa yeye mwenyewe ni nani?
Rudia swali.
Nakuuliza hivi, umesema Yesu ni mwokozi.
Amesema rudia swali.
Unarudia, nataka nimueleweshe aelewe. Umesema Yesu ni mwokozi, sisi hatukatai, kwa sababu kazi yake amekuja kuokoa watu wamjue nani?
Yeah. Ndio. Wamjue Mungu.
Sasa yeye mwenyewe ni nani?
Mtoto wa Mungu.
Mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Hebu shika hiyo maiki useme vizuri, mpe maiki ndugu yangu. Umesema Yesu ni nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Haya, kuja tuangalie kwenye vitabu. Sababu ushahidi wetu sisi tunatumia vitabu. Yesu mtoto wa Mungu. Yesu mtoto wa Mungu. Ushahidi yani uzuri, sisi tunafundisha kwa maandiko, utajibiwa kwa amani, ukiridhika, ukiona umeridhika unaondoka unaenda. Sasa ndugu yangu Bwana Robinson, unaambia watu kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Oh. Hebu mpe mic huyo kidogo. Anisaidie 1:18, kitabu kinaitwa Mathayo.
Mathayo
1:18.
1:18, kitabu cha Mathayo inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Inasemaje? Kulikuwaje?
Acha nifike mwalimu, ili isiwe ya kwamba naongeza. Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Inasemaje? Kulikuwaje? Ehe. Mpe maiki kidogo.
Tunaambiwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria nani?
Maria bibi yake Yusufu.
Maria mama yake Mama yake Yesu, si kweli?
Yake Yusufu. Ndio.
Kumbe kuna mama wa Yesu anaitwa nani?
Maria.
Anaitwa Maria. Na umesema babake ni nani?
Yusufu.
Oh, tena sio Mungu eh? Imeanza kubadilika. Sio Mungu eh? Eh? Una andiko lolote Yesu mwana wa Mungu? Labda nikusaidie kuanzia hapo. Una andiko lolote Yesu mtoto wa Mungu? Mpe huyo maiki. Nisaidie Luka 2 mstari wa 45. Tena haraka haraka.
2 2:45, kitabu ni cha Luka.
45. Inasemaje?
Inasema mwalimu 2:40.
2 kwa sababu mimi nataka niwaulize, tumeambiwa ushahidi wa watu watatu.
Inasema mwalimu,
Tulia kidogo mwalimu. Tumeambiwa ushahidi wa watu watatu ndani ya Biblia haufai kukatalika. Ukiona watu watatu wamezungumza katika Biblia, huo ushahidi ni wa kweli na haustahili kukatalika. Sasa mimi nataka niwaulize watu watatu. Kwanza nauliza mama ya mtoto atuonyeshe baba ya mtoto, kwa sababu anayejua mama ya mtoto, anayejua baba ya mtoto ni mama. Wewe baba unaweza kuwa unalea mtoto, lakini unalea mtoto anakuita baba, lakini wewe ni baba mlezi tu, wewe sio baba mtoto. Ina maana hawa mama wana siri nyingi, ndugu zangu. Sasa mama ndio anayejua siri ya baba ya mtoto. Nataka nimuulize Mariamu, wewe Mariamu, baba wa Yesu ni nani? Nisaidie hiyo 2:45 hiyo hapo hapo.
Inasema, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huku wakimtafuta.
Inasemaje? Walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu,
Ikawa baada ya siku 3 wakamwona Yesu ameketi katikati ya walimu.
akiwasikiliza na kuuliza maswali.
Teremka.
Na wote waliomsikia wakastajabia fahamu zake na majibu yake.
Maliza.
Na walipomuona,
Sasa walipomuona wakafanyaje?
walishangaa.
Wakashangaa.
Na mama yake,
Kumbe mama yake Yesu, mama yake Yesu akamwambia nini Yesu?
akamwambia, mwanangu,
Ali, mpe maiki kidogo. Kumbe Mariamu anamwita Yesu nani?
Mwanawe.
Mwanangu, mwanangu. Haya, mpe aendelee.
Mwanangu, inasema mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mwanangu. Mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako, baba yako, na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama, baba yako, baba yako tunafanya nini? Tunafanya nini? Kumbe baba wa Yesu na mama wa Yesu walikuwa wanafanya nini?
Anamtafuta.
Kumbe Mariamu mama yake na baba wa Yesu waliungana kumtafuta Yesu amepotelea Yerusalemu, si ni sawa?
Ndio.
Huyo baba aliyetuonyesha kwamba baba yako wewe Maria anamwambia Yesu, mwanangu, mimi na huyu baba yako tulikuwa tunatafuta, unamjua ni nani? Haya, mpe mic huyo, tuulize wanafunzi wa Yesu. Nisaidie Yohane 1:46. 45 anzia.
Yohana 1:45 inasema, inasema Yohana 1:45 inasema, inasema mwalimu, Filipo akamwona Nathanieli,
45 inasemaje? Huyo ni shahidi wa pili anakufa. Inasemaje? 45 inasemaje? Inasemaje? Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia nini?
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa
Tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa
katika Taurati na manabii,
katika Taurati na manabii.
Yesu.
Nani?
Yesu.
Maliza.
Yesu mwana wa Yusufu.
Maliza. Ati Yesu mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Yesu mwana wa nani?
Wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Alafu mpe maiki. Kumbe Yesu mwana wa nani?
Yusufu.
Tena huyo Yusufu ni mtu wa wapi?
Wa Nazareti.
Kumbe Mariamu na Yusufu walikuwa wanamtafuta nani? Sasa nataka nimuulize Yesu mwenyewe. Wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Unamwamini Yesu? Eh? Unamwamini Yesu eh? Unamwamini Yesu? Tumie mic ndugu yangu. Furaha eh? Naonaje maandiko vile ni furaha? Injili hiyo inafurahisha. Unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu? Mpe mic huyo kidogo. 11:29 Mathayo.
Inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu na nani? Wa nani? Kumbe tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Ampe maiki. Unamwamini Yesu? Umesema ni mwokozi wa maisha yako, eh? Unamwamini Yesu? Sasa mimi nataka nimpeleke Yesu mahakamani kule kwa Pilato. Wakati amepandishwa kwa kizimba, akaulizwa, baba yako nani? Tuambie kweli kama baba yako ni Mungu ama baba yako ni nani? Yesu alijibu nini? Si hapo ndio tupo, eh? Sasa tunamuuliza shahidi wa tatu, mtuhumiwa mwenyewe. Tumemwona mama yake ametuonyesha baba yake. Tumemwona wanafunzi wake wametuonyesha baba yake. Sasa tunataka Yesu mwenyewe, na Yesu alikuwa anafunuliwa na Mungu, atuambie wakati Pilato anamhoji kwamba wewe ni mwana wa Mungu au wewe ni mtoto wa nani, Yesu alituambia nini? Mpe huyo maiki. 26:62, kitabu kinaitwa Mathayo.
Mathayo 20 na ngapi?
26:62.
26:62.
Inasemaje?
Inasema, 62 inasema mwalimu,
Inasemaje? Inasemaje?
Kisha kuhani mkuu akasimama, akamwambia, ujibu neno?
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, wewe Yesu haujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Hao wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, nakupasha kwa Mungu aliye hai.
Kuhani mkuu akazidi kumwambia, Soma hapo vizuri.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu
Akamwambia nini? Kumbe kuhani mkuu sasa anamlisha Yesu kiapo na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu Tulia hapo mwalimu, nifafanue kitu, kwa sababu tunaona hapa Kenya kabla mtu hajaingia kwenye ofisi ambayo amechaguliwa kupitia watu, anaapishwa, na anapoapishwa anatakiwa aseme kweli kwamba atailinda sheria ya nchi na haki za watu.
aliye hai.
Sasa huyu Yesu kabla hajahojiwa akaambiwa na mkuu wa kuhani na kuapisha na kulisha kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu, useme nini?
Utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie nini? Kumbe kuhani mkuu anawaapisha Yesu aseme kama ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ayateremka.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Akamwambia nini? Kumbe wewe ndio unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wewe umesema.
Kwamba wewe ndiye unasema Yesu ni mwana wa nani?
Vile yeye alisema.
Lakini sio Yesu na mwenyewe. Ayateremka mwenyewe.
Wewe umesema.
Wewe Pilato ndio umesema.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Lakini mimi Yesu nawaambia, kuanzia saa hii mtamuona Yesu anasema mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mpe maiki. Yesu anasema ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na wewe umesema ni wa nani?
Wa Yusufu.
Wewe mwenyewe umesema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu, si kweli?
Ndio.
Lakini Yesu anatuambia ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa Adamu, si sawa? Sasa kati ya Yesu na wewe nani mkweli? Bila shaka Yesu mkweli, si kweli? Eh? Sasa wacha nikupe andiko moja, alafu kwa sababu muda pia umeisha, kama utakuwepo kesho au kama umeona ukweli kwa Uislamu, sisi tunakupa nafasi, msikiti haujajaa, uje tuabudu pamoja. Mpe maiki huyo. 15:1 Yohane.
15 15:1 kitabu cha Yohana 15:1 Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
1 Yohane inasemaje? Inasemaje Yohane? Yesu anasema mimi ni mzabibu, alafu
na Baba yangu ndiye mkulima mkuu.
Kumbe baba wa Yesu ni nani?
Mkulima.
Alafu Yesu mwenyewe ni nani?
Ni mzabibu.
Aya, mpe maiki. Kumbe baba wa Yesu anafanya kazi gani?
Mkulima.
Mungu ni mkulima. Hatari hiyo eh. Sasa unaonaje ndugu yangu kuwa Muislamu? Unaonaje mafundisho ya Uislamu?
Eh, Kapteni.
Alikuwa nani eh? Aya, mpe huyo 6:3 Marko. Ule amenikumbusha kitu mzuri sana. 6:3 Marko.
Marko ngapi mwai?
6:3 Marko. Inasemaje?
Huyo anasema,
Huyo anasema baba yake kumbe kuna kazi nyingine alikuwa Alikuwa anafanya kazi nyingine. 6:3 Marko inasemaje?
6:3.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Marko.
Inasemaje?
6:3.
Marko.
Wacha nikamate.
Wayahudi wamekutana na Yesu kwa njia, wanashangaa wao kwa wao, wakasema nini?
Inasema mwalimu, 6:3 huyu siye yule Seremala.
Huyu inasema huyu siye nani? Kumbe Yesu sio nani?
Seremala mwana wa Mariamu
Na
na nduguye Yakobo na Yohana na Yuda na Simeoni na maumbo yake hawapo hapa petu?
Maliza.
Wakajikua kwake.
Wakachukua kwake.
Yesu akamwambia, nabii hakosi heshima kwake.
Kwambia nini? Haya, mpe maiki. Pia ni mwana wa seremala na mwenyewe alikuwa seremala.
Mimi ni mkulima.
Tunakubaliana eh? Kwa hivyo sasa sisi tunafunga mkutano kwa sababu muda ambao tulipewa na serikali tunaona umeisha. Sisi tunauliza maswali. Kama una swali unakuja unajibiwa, ukiridhika mwenyewe unachukua uamuzi. Hatukulazimishi sisi kuwa wewe Muislamu, na kwa wewe kuwa Muislamu mimi sipati chochote, kwa sababu wewe unaokoa nafsi yako. Uwe katika njia ya kweli, njia isiyokuwa na kona, njia ambayo ndio ilikuwa njia ya mitume wote ya kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Unaonaje ndugu yangu ukiwa Muislamu? Uwe Muislamu kama Yesu, uvae kanzu kama Yesu, uvae kilemba kama Yesu, na uingie msikitini kama Yesu.
Uende msikitini na
Unaonaje? Kwa sababu mimi nikisema na kufuata au ninakuamini na sifanyi ambacho ulikuwa unafanya, nitakuwa nakufuata kweli?
Hapana.
Lazima nifanye kile ambacho ulikuwa unafanya. Hapa tunajifunza kwa maandiko. Ibada unatakiwa uangalie ibada unayofanya wewe ni ile Yesu alifanya. Jengo unaloingia kufanya ibada ni ile Yesu aliingia kufanya ibada, kwa sababu kuna hata Yesu alitutahadharisha akatuambia, mjitahadhari sana na manabii wa uongo, wote watakuja na watawadanganya wengi kwa jina langu mimi Yesu Kristo. Kwa hiyo inastahili uangalie, niko katika njia sahihi ama niko wapi? Unaonaje ndugu yangu ukimfuata Yesu msikitini?
Yesu napata maandiko ambayo yanasema Yesu alikuwa Muislamu.
Hujapata maandiko ambayo yanasema Yesu alikuwa Muislamu?
Ilionyesha kwamba alikuwa Muislamu.
Sasa vitabu vimewekwa, tufanye aje? Unaonaje? Kesho. Sasa unaahidi kwamba kesho utakuwepo,
Nataka kujua kama Yesu alikuwa Muislamu.
na kama utathibitishiwa alikuwa Muislamu utafanya nini? Utakuwa Muislamu. Kwa hiyo unaweka ahadi, kesho utakuwepo na utataka kuthibitishiwa kwa maandiko, kwanza Injili ya Yesu mwenyewe kwamba alikuwa Muislamu.
Sawa.
Baada ya kujua kwamba alikuwa Muislamu, hatua yako wewe mwenyewe itakuwa ipi?
Hapo ndipo najua kazi yangu.
Sasa hapo ndipo utakapoamua ima umfuate ama umkatae, si kweli? Na kukaribisha ndugu yangu, unaweza omba? Unajua kuomba?
Eh,
Haya, simama utuombee, tufunge mkutano.
sawa. Naomba tufunge macho na kuomba. Baba yetu aliye mbinguni, nakuja mbele zako kusema ni asante. Ulituongoza tulipokuja hapa, tulipoanza mkutano, angalia sasa tumefika tamati. Naomba Baba upate kutuongoza kula ambayo tuendako na kila kesho ambayo tutaraukia hapo kwamba ipate yetu ya kila siku. Naomba utusamehe kama sisi tunawakosea sisi waliokosea. Naomba Baba, kama wale ambao wamesikia Baba, naomba wapate kuyatia maanani. Ni haya machache na ninaomba.
Asante ndugu yangu.